Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Kwa hiyo moyo wangu unashangilia tena, kwa wimbo wangu nitamshukuru. Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu. Hicho ni kitendo ambacho hakijaisha na wala hakiko mbele, ila ni kitendo endelevu. Haleluya! Yaani hivi unavyoniona Bwana ndiye nguvu yangu, hivi unavyoniona Bwana ndiye ngao yangu. Kwa lugha nyingine, kama kuna kitu uliniona nikikitenda, si mimi, ni Bwana aliyeniwezesha. Haleluya! Natamani kila mmoja katika lugha yake ya mafanikio ya kiuchumi, ya kielimu, ya kiafya, kote huko Bwana ndiye nguvu yangu. Anasema kama uliona wakati fulani nikipigana, Daudi huyo anaandika, na ukaona Goliath ameanguka, sio kwa sababu nilikuwa na uwezo mkubwa sana, ila Bwana ndiye alikuwa nguvu yangu. Midomo yetu na ithubutu kumwinua Bwana kuliko kujiinua sisi, maana katika kujiinua kuna anguko na katika kumwinua Bwana kuna kuinuliwa. Haleluya! Ielewe vizuri hii. Siku zote hapo ndipo mgogoro wetu ulipo, na shetani anajaribu kumtoa Mungu katika upeo wa macho yetu, maana anajua akimtoa Mungu nguvu hatuna. Kizazi cha vijana ambao wananitazama sasa hivi, naongea nao zaidi kuliko hata wazee. Sasa hivi mna changamoto kubwa ya kitu kinaitwa New Age Movement, ambapo watu wanaelekezwa zaidi katika kujiangalia amani ya ndani, meditation, kuangalia nguvu za ndani tulizo nazo, na unaangalia nguvu ulionayo kiasi kwamba usipoangalia vizuri utatoka nje ya mstari ukajiona unaweza ukasimama peke yako bila Mungu. Hapo ndipo kosa lilipo. Mmoja alini challenge akaniambia, mchungaji, unataka kuniambia kwamba hatuna nguvu ndani yetu? Tunazo nguvu ndani yetu, nakubali kabisa, zipo nyingi sana. Tena nyingine ngoja Mungu aendelee kutuficha, maana tukizijua tutatumia vibaya. Tuna nguvu za ajabu ziko ndani yetu, mimi nakubali kabisa. Hata ukisikia habari ya hoja za uchawi na ni shetani halogi mtu, hana huo uwezo, usije ukadanganywa. Hana uwezo hata wa kumchanja mtu usiku, ila inabidi atumie mtu, maana shetani ana mipaka yake. Hata unayenitazama hapa ukaenda ukalala kwenye nyumba ya mchawi na ukajiwekea 100% kwamba hanilogi, hakulogi, umeloki mlango, ila ukaanza kuwa na vihofu hofu, hii chai, umefungua mlango wewe mwenyewe. Hata hicho ambacho mnakiita kwamba ni spells, hizo mitego ya kishirikina, kiukweli wale ambacho wanafanya ni formula tu. Wanajua negative na positive formula wanazijua. Ni sawa na umeme, unaweza ukatumia umeme kwa ajili ya kutumia PA system, lakini ukatumia umeme kwa ajili ya kujilinda dhidi ya adui, ukatumia umeme kwa ajili ya kumpiga shoti mwizi anayekuja kuibia, ukatumia umeme kwa ajili ya kumwangusha mtu. Kwa hiyo ni swala la formula tu. Ukizijua formula hizi, maisha yanakuwa so simple. Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, ila wao hawakujaliwa. Wanafunzi wake wakambana, akamwambia, mbona unaongea nao kwa mifano? Anasema ili kusikia wasikie, lakini wasielewe. Yaani hii ni ya kwenu. Hawa jamaa wakijua ninavyowaambia wakaenda kuvitumia, watavitumia against nyie. Ila nawaambia nyie muweze kujua hizi siri, na mkizijua hizi siri, mkijua ninyi ni akina nani, mtamtukuza Baba yenu aliye mbinguni.